Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda una saa hii. Ni wakati tena wa kuweza kukaribisha katika sala hii ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na katika neno lake. Naamini kwamba katika muda huu na saa hii inawezekana imefika huko katika matatizo, katika shida, huko katika kilio au huko katika furaha. Inawezekana uko au ni mgonjwa au kulingana na matatizo yote au shida au mahali ulipo au muda umeukuta uko katika furaha na tatizo, lakini nataka nikupe moyo tena tu, mimi nazidi kukukumbusha kujiandaa, kujua kwamba mahali hapa tulipo sio kwetu. Kuna sehemu ambapo tunaelekea napo ni pale mbinguni, lakini lazima tumusikilize Mwenyezi Mungu na kutenda yale anayotuomba. Na ndio maana jana waliosikiliza neno la Mungu tulisikia kwamba neno la Mungu lilituambia kwamba kutumia vizuri muda tuliyopewa. Lakini katika siku ya leo tutasikia tena kwamba siku zetu zimepangiwa, kama Mungu amezipanga siku zetu, na tena kama mwanadamu ametoka katika udongoni, hapo hapo ndipo atakapoweza kurudia. Unaelewa? Tunapokumbuka, kumbuka mtoto wa Mungu, siku ya mwisho. Fikiria siku kwa siku, siku ya mwisho yangu itakuwaje? Utaogopa kutenda dhambi? Hautatenda dhambi kamwe. Utamtafuta Mwenyezi Mungu na kuweza kumtumikia. Karibuni sasa katika neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Sira, kitabu cha Sira sura hiyo ya 17, tutasoma tu mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Bwana alimuumba binadamu kwa udongo, na huko huko udongoni binadamu atarudi. Aliwapangia binadamu siku za kuishi na kuwapa mamlaka juu ya vitu vyote duniani. Aliwapa nguvu kama yake mwenyewe. Aliwaumba kwa mfano wake. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari tena kuweza kutusaidia kutuonya. Mtoto wa Mungu, tunazidi kukumbushana kuhusu kuishi kwetu hapa duniani. Jana nkasema tena kama tumia vizuri muda uko nao, lakini muda ambao umepewa. Tumesikia kama hata na siku ya leo katika kitabu hiki cha Sira, neno la Mungu linatukumbusha tena kuhusu Yesu anazidi kutufundisha kwa nini anazidi kukazia kuangalia jinsi tunavyoishi katika ulimwenguni. Kwa sababu mtoto wa Mungu, tujue kwamba sisi ni wasafari. Wasafari, tuko safarini, sisi ni kama wakimbizi. Sisi ni wakimbizi hapa duniani, tunapita. Ni sehemu ya kupita kwa muda tu, sio sehemu ya kubakia. Sehemu ya kubakia kwetu ni pale mbinguni ambapo mwana wa kondoo amesema, ambapo Yesu Kristo ametuambia alipotuandalia. Na ndio maana anasema kwamba muda wetu umetengenezwa, muda wetu unajulikana mbele za Mwenyezi Mungu, muda wa kila mwanadamu unajulikana. Ndio maana tumesikia kwamba mwanadamu Mungu amempangia muda, anajua kuishi kwetu, anajua siku zetu zimepangiwa. Binadamu amepangiwa siku za kuishi ulimwenguni. Je, mtoto wa Mungu, unatafakari au unafikiria kuhusu siku ya mwisho yako itakuwaje? Unapofikiria hilo, ninaomba, ninakurarika kila mmoja anaonisikia, chukua wakati kila wakati ufikirie na kujua kwamba je, siku yangu ya mwisho itakuwaje? Hautatenda dhambi kamwe, utaogopa dhambi na utamheshimu Mwenyezi Mungu kwa kutajua kwamba kweli mimi ni msafiri hapa ulimwenguni, sio kwangu. Na wengine walipokuwepo Kila wakati nasema kama ni warais, alikuwepo warais katika ulimwenguni huyu, alikuwepo wabungu, alikuwepo kama ni walimu, kama ni wapasta, kama ni wapastor, kama ni mapadri, kama ni wasista, kama ni waimbaji, kama kila mmoja kulingana na kipaji iko nacho au na neema ambao ameitiwa. Ndio maana tunasikia kwamba Mungu ametuumba kwa mfano wake, ametuumba kwa mfano wake, na ndio maana hataki ili tuishi peke yetu, lakini anataka ili tutapoishi pamoja naye milele na milele. Ndio maana kwa kila jambo ametukabidhi roho ya kutafakari aliyo mema na aliyo mabaya, ili tuweze kujua. Lakini tunapojifunga sisi wenyewe hatujui tena kuweza kujua kutambua haya ni mabaya au ni mema ya kutenda. Tunatenda tunavyojitakia sisi wenyewe. Na ndio maana mtoto wa Mungu unaweza kusikia umepata neema kuweza kusikia neno hili, iweze kukusaidia kutafakari, mimi ni nani? Kwa nini naishi? Naishi wapi? Au nitaishi muda wa kulinganaje katika ulimwenguni huu? Kwa nini wengine hawakuwezi kubaki ulimwenguni huu? Kwa nini sisi wote ni kama maua adondokaye? Na ndio maana tumesikia kwamba Mungu amemuumba binadamu kutoka udongo. Mungu hapo hapo udongoni binadamu atarudi. Tutapitia sisi wote katika mahali hapo ambao Mungu anatuelekeza. Anatuambia hivyo ili tuweze kujiandaa, ili tuweze kujua kwamba ulimwenguni sio wetu. Usitazame mambo uko nayo. Inawezekana una mambo mengi, unafikia kwamba unawezekana unaitwa tajiri na unawezekana unaitwa mheshimiwa, lakini ujue kwamba futafuteni uheshimiwa mbinguni, futafuteni utajiri wa mbinguni, ukuwe mheshimiwa mbinguni, ambapo mwana wa kondoo anaketi, ambao aliyotukomboa anaketi, ambao tutaposherekea ile sikukuu ya mwana wa kondoo. Lakini utaji wa hapa ulimwenguni usikuwe sababu ya kuacha Mwenyezi Mungu, usikuwe sababu ya kuweza kumwacha Mwenyezi Mungu. Tafakari siku kwa siku kama siku zetu zimepangiwa, kama neno la Mungu ilivyosema kwamba zimepangiwa. Kwa Mungu alituumba akatukabisa. Tumesikia kama ametukabisa akili, akatukabisa tu hata akatuumba kwa mfano. Angalia upendo Mungu aliyotupenda kutufananisha naye jinsi ulivyo. Inawezekana usiangalie uko mweusi, uko mweupe, unafananaje, uko mfupi, uko mrefu au ni malemavu, jinsi ulivyo vyote unafanana na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mungu ameumba mwanadamu akimfananisha kwake. Ndio maana amesema kwamba tumeumba tukifanana na Mwenyezi Mungu. Ametufananisha, tumeumba kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini tusiseme Mungu pokea sifa? Kwa nini tusimusifu? Kwa nini tusimuhimidi? Kwa nini tusimuinue kwa huo upendo ambao wa uumbaji wake, kutuumba kwa mfano wake? Naamini kwamba mtoto wa Mungu, neno hili iweze kukusaidia. Tujue kama ametukabisa akili tena, ili tuweze kujua, sio akili tu, kupambanua mabaya na mema. Tujue haya ni mabaya, tujue haya ni mema ya kutenda. Nani atakaposema Mungu sikujua, nimefanya haya bila kujua? Na ndio maana ujumbe unazidi kusambamba ulimwenguni wote. Kwa nini? Kila mmoja aweze kujiandaa kutengeneza safari yetu. Muda wetu tumekabizwa unaenda haraka, na ndio maana amesema kwamba umepangiwa. Nani anaweza kuniambia muda wako unalinganaje? Nani anaweza kuniambia nitaondoka lini? Mara nyingi tunapanga kama tuna mambo mengine tunaweza kupanga tukasema kesho tutaenda kwa daktari, kesho tutaenda kazini, tutafanya hivi, tuna mkutano, tuna kikao. Lakini nani ulishasikia kwamba napanga kwamba kesho nitapata ajali, kesho nitafariki? Ni nani? Hakuna yoyote. Kwa nini? Lakini Mwenyezi Mungu peke anajua, kwa sababu siku zetu kama nilivyosema zimehesabiwa, ziko mikononi mitakatifu ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, jinsi unavyoishi uzidi kuangalia, rudia nyuma, uulize roho Uangalie kama umefika wapi, umeanza safari au haujaanza. Kama hujaanza, haujachelewa, lakini chukua mwamuzo. Usiseme kesho au kesho kutwa, sababu hujui atakapofanyika hata saa moja iko mbele. Na ndio maana nampokee Yesu, umwambie kweli, nimechagua wewe, naomba unisaidie, uniondolee yale yote yalikuwa yananifunga, kama ni ya ulimwenguni, kama ni ubaguzi, kama ni kiburi, kama ni hasira, kama ni uzinzi, kama ni tamaa, kama ni wizi, kama ni uchawi, uuaji, naomba ukaniondolee ili uweze kunipa nguvu, ili niweze kuanza upya, nikutumikia, nikufuate. Neno hili iweze kusaidia mtoto wa Mungu. Amen. Tuombe. Huu ni wakati wa kuomba kwa wale waliotuma mahitaji yao na wale walio katika hospitali, watoto wa yatima, wajane na wengine. Tunaenda kuomba. Kama we mwenyewe unaweza kunisikia, inawezekana mahali hapo unaweza kana ukakuwa uko unaungu na umwa. Usidharau mtoto wa Mungu, lakini kwa imani yako inua mkono wako kulia, weka mahali pale kunaumia. Usiangalie ukubwa wa magonjwa yako. Inawezekana hata umeenda hospitalini, matibabu ameshindikana, lakini nakupa moyo, usiangalie ukubwa, lakini uangalie ukubwa wa Yesu, uangalie ukubwa wa jina la Yesu. Uweke mkono wako kwa imani mahali pale unaposikia maumivu, mahali pale utakapofanyiwa operation, umeambia kama utafanya operation, mahali pale unapokuwa na kivimbi, inua pete yako ya ndoa kwa ajili ya unaona kuna kelele, unaona ndoa inakaribia kuharibika. Angalia kwa ajili ya watoto wako, au kwa ajili ya masomo, au kwa ajili ya kupata mtoto. We mahali popote, piga magoti kwa ajili ya hitaji yako, au kwa ajili ya kukaribia kuitishwa mahakamani, na waamini kama Yesu, na umwambie aende pamoja na wewe. Kwa wale walio na magonjwa tunaosema kwamba hawezi kupona, mbele za Mwenyezi Mungu, yeye ni Mungu, hakuna jambo lolote isipowezekana mbele zake. Tuombe. Imani yako mtoto wa Mungu ndiyo itakuponya. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Ibrahimu na Yakobo na Isaka. E Baba, uketi katika kiti cha enzi, ninakuja tena. Ninasema unikanyage, ninapiga magoti, nifyanyange, nifyanyange, nikanyage, nitakase, nisafishe kwa damu ya mwanako Yesu, ili niweze kuleta huduma hii watoto wako wa kiume na kike, kwa sababu Baba, ninaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora. Ulimwenguni huyo ambao umeshatoa harufu, unatoa harufu ya dhambi, umeharibika. Lakini wewe ndiye unazidi kutulinda na kutuepusha mitego Ibilisi na wazidi kuweka mbele zetu. Kwa hiyo Baba, ninawaleta watoto wako wa kiume na kike mahali walipo katika muda huu na saa hii, kwa wale waliosikia neno lako limewagusa, ambao walikuwa na kuwa lakini hakuwa wanafikiria na kutafakari kama siku zao zimeandaliwa, siku zao zimehesabiwa, au kufikia kuhusu mwisho, ili waweze kukuheshimu, ili waweze kukurudilia. Lakini leo wamesikia neno hili limeenda kuwasaidia. Baba, ninahitaji katika muda unasahi wafunguliwe, uweze kuondoa ile roho iliyokuwa kama jiwe, uweke roho yako mpya kama ulivyosema, wafanye viumbe vipya. Ninaomba ule mwovu Ibilisi asiwazuru tena, asiwazuru aliyokuwa anawadanganya, lakini waweze kujua na kutambua kama yeye ni mpumbavu, kama yeye ni muongo. Tangu zamani alikuwa muongo. Ndio maana Yesu, ninaomba tuma malaika wako Mikaeli, wa malaika wako katika muda una saa hii, nami ninaenda kufunga milango yote kwa jina la mwanako Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Rekarabarasharasaka, rekarabarasharasaka, shisakarasharasaka, shisakarasharasiki, rikarasharasaka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, ninavunja na kuteketeza ibilisi kasikeni wa malaika wako wote. Ninasema usiwazuru ambao wamesikia neno la Mungu, wamejua na kutambua, wamekubali kumfuata Yesu Nazareti. Usiwazuru tena katika muda una saa hii, na uende ukatapike kila chochote umewanyang'anya. Kama umewanyang'anya kuomba, kama umewanyang'anya Umeanyang'anya kuomba, umeanyang'anya vipaji, karama. Ninaomba katika muda una saa iende kuitapika na ukawarudishie tena katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tapika chochote ulichokimeza katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Rekarabarasharasaka, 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 shisakarasharasiki, rikorosharasaka, rikorosharasaka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante Mungu wa Ibrahimu na Yakobo na Isaka, na katika muda huu na saa hii kwa ajili ya neno lako Baba, ulimuumba mwanadamu ukamuumba kwa mfano wako, ukamuumba kwa ajili ya upendo uliotupenda, umetuumba kwa mfano wako. Angalia leo katika muda una saa hii wameweka mikono mahali pale anapoumia. Angalia mama huyu, baba huyo, kijana huyo, mtoto huyo, kulingana mahali popote katika magonjwa tofauti au kwa ajili ya shida tofauti, wamepiga magoti, wengine wanalia wanakuomba. Ninaomba katika muda una saa hii Baba ukatembee katika jina la mwanako Yesu Kristo, agapite apite hapo hospitalini wako wanapamulia katika mipira, apite hapo hospitalini walio katika wanasubiria kuingia katika operation, apite kwa ajili ya mama huyu amekata tamaa kwa ajili ya mume wake, ameona kwamba anasema miaka imeondoka, nitaolewaje? Anasikia roho ya kusema achana na hayo. Angalia, naanza kufikiria mambo mabaya, lakini katika muda na saa hii, ila jue kwamba we ndio Mungu na unajua maisha yake yote kabla hajazaliwa mwanadamu. Na umesema upendo huyu, ninaomba ukaguse, gusa walio wagonjwa katika muda una saa hii, gusa waliokuwa na ria wakuwe uhuru, uwaweke uhuru, waliokuwa na vivimbe tumboni, waliokuwa na magonjwa tofauti, ambao walikuwa wameshindwa kupumua, waliokuwa na presha, waliokuwa na vidonda, waliokuwa na figo, waliokuwa na kisukari, waliokuwa na kansera, waliokuwa na vidonda vikubwa. Baba, ninawaleta katika muda huu na saa hii, nawaleta mikononi mwako. Rikorosaka shisakarasharasiki shisakarasharasaka rikarasaka rikarasaka rikorosaka rikorosaka. Gusa Yesu Mesia, usipite mtoto huyo, usipite baba huyo, usipite kijana huyo, kijana huyo, binti huyo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. O Yesu, damu yake izidi kumiminika, uponyaji wako uzidi kutembea. Pita katika nyumba kwa nyumba, pita hospitalini, pita katika mahali pale wamelala wanakungojea, pita mahali popote, kila mmoja kanaomba akikwata akikwa safarini, mahali alipo Yesu kamugusu, kamujibu aliyoamini, aone mkono wako wa kuume tumba kwa mfano wako. Wewe ni Bwana na Mwokozi, kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante Bwana Yesu, pokea sifa na utukufu kwa wale ambao umewagusa, kwa wale umewajibu, umeenda kuwafungulia mahitaji yao, umeenda kuwajibu wengine wamepokea uponyaji katika muda na saa hii, kwa kuwa wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu na heshima ni vyako. Nasi tumejifunika damu ya mwanako Yesu Kristo tunapotembea, tunapokuwa mahali popote, tutembee pamoja na mahali tunapokwenda kwenye huduma, tunaukabisa ulimi, tunaukabisa maneno yote, ukamwange ule utukufu wako, ukatujaze utukufu wako, ili uongoze na wengine wanapokwenda kutangaza habari njema, wanaojitolea, wanaojitoa, na wale wote wanaojitoa na wanaoombea, wanaozidi kutangaza habari njema. Baba, zidi kuwajalia na kuwafunika kwa damu yako yenye nguvu, damu yenye mamlaka. Asante Bwana Yesu, pokea sifa na utukufu na heshima ni vyako. Pokea sifa na utukufu, e Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa wale anahitaji kuongea nami au anahitaji upekee, mtoto wa Mungu, unaweza kuituma kupitia njia ya message au WhatsApp kupitia namba ile ifuatayo. Kwa wale ambao hana namba au kupitia namba unaopokea ko message kujumulisha 31 alafu 6 alafu 8 alafu 77 alafu 88 alafu 6 alafu 9 alafu 4. Ninakutakia asubuhi njema, mchana mwema au jioni njema au usiku mwema kulingana mahali ulipo, lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo.